Tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli ameshukuru serikali ya Kuwait kwa kutoa mkopo wa dola za Marekani milioni 51 sawa na takriban shilingi bilioni 110 kwa ajili ya kujenga barabara ya Chaya Nyahua mkoani Tabora yenye urefu wa kilomita 85 ambayo itaunganisha mawasiliano ya barabara kati ya mkoa wa Singida na Tabora.
Wakati huo huo pia Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na mjumbe maalum wa Rais wa Msumbiji. Tupate taarifa kamili.
Rais John Magufuli amekutana kwa mazungumzo na balozi wa Kuwait hapa nchini Jasim Ibrahim El Najim. Rais Magufuli amekutana na balozi huyo wa Kuwait Ikulu jijini Dar es Salaam na kuishukuru nchi hiyo kwa kutoa mkopo wa dola za Marekani milioni 51 sawa na takriban shilingi bilioni 110, msaada wa magari ya kusomba taka na misaada katika sekta za afya na maji. Rais Magufuli pia ameiomba serikali ya Kuwait kuweka alama ya kumbukumbu ya uhusiano wake na Tanzania kwa kusaidia ujenzi wa barabara za makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Kwa upande wake, balozi wa Kuwait hapa nchini Jasim Ibrahim El Najim ameelezea kufurahishwa kwake na uhusiano na ushirikiano mzuri kati ya nchi yake na Tanzania. Wakati huo huo, Rais Magufuli amefanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Kongo Leonard She Okitundu na kumhakikishia kuwa Tanzania inaunga mkono juhudi za kumaliza tofauti kati ya pande zinazopingana nchini Kongo.
Tuko pamoja na DRC na ninawapongeza sana kwa juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Kabila katika kuhakikisha kwamba mazungumzo yanafikiwa haraka, na sababu nyingi ni za msingi ambazo zinajulikana na zimeelezwa. Kwanza kwa sababu ya kufanya hiyo registration kuiupdate, lakini pia swala la budget ni swala la muhimu na mambo mengine mengi ambayo ameniletea. Kwa hiyo mimi kama chair wa Troika ya SADC, mambo yote tunayajua na mambo yanaenda vizuri, nina uhakika yatakwenda kumalizika kwa uzuri.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amefanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Rais wa Msumbiji ambaye ni waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Jenerali Atanasio Salvador Tumoke ambaye amesema Msumbiji itaendelea kushirikiana na Tanzania.
Frelimo imezaliwa wapi? Imezaliwa Tanzania, sio Tanzania, Tanganyika. Pili, wote viongozi wa Frelimo wamepitia hapa Dar es Salaam huko Tanzania. Tatu, raia wa Tanzania, wananchi wa Tanzania wamemwaga damu Msumbiji, na vilevile wana Msumbiji wamemwaga damu huko, lakini sio huko Tanzania.